Na kifo hakina hodi. Kingekuwa na hodi tungekuwa tunajiandaa. Naomba yaliyopita mbele yetu tumwachie Mungu. Sasa mnaotuona hapa mbele ni wazee wa Chama cha Mapinduzi jiji la Mbeya, ambao tuko pamoja, tumeungana kama kikundi, na marehemu Ndonde tulikuwa naye.
Pigo sana Wanalumbila, kutokana na kwamba alikuwa ni mzee aliyestaafu, lakini ukimwambia anahitaji mchango wa maendeleo hakuwa na shida kwamba nimestaafu, nimemaliza kazi, sina mtoto anayesoma wala anayefanya nini. Aliweza kushirikiana nasi bila kubishana na sisi, na aliweza kutupa mawaidha mengi, na tulikuwa tukienda kuomba ushauri kwake, na ndio maana unakuta hatuteteleki, tupo tumesimama. Toa kuja kuokoa roho ya baba, lakini kwa sababu ratiba ya Mungu ilipangwa, basi mlishindwa. Lakini Mungu angesema Ndonde apone na angepona, kwa sababu ratiba ya Mungu ilikubali na iwe hivyo, na imekuwa hivyo. Mungu awabariki sana.
Na tumeumia, tunashindwa tuseme nini, lakini tusije tukaharibu msiba.
Nitoe pole sana kwa familia hii kwa msiba huu mkubwa uliotupata, lakini tunawaombea Mungu awapitishe salama katika jambo hili. Kama mzee wetu hapa Mbeya mjini na sehemu nyingine alizohudumu. Na msiba huu, misiba huwa ni mingi, lakini msiba huu si msiba wa kawaida. Kwa hivyo maneno kidogo yanapungua, japokuwa mimi huwa anazungumza sana. Alikuwa ni mtu wa amani. Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 165, Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu sisi wanadamu, hasa sisi tunaosema tunampenda Mungu, lazima kuwa ni watu wa amani. Binti, kila mama, hata uwe mtu mzima namna gani, unatamani mzazi wako angeishi maisha marefu. Niwaombe sana wana Mbeya mjini, niombe sana familia ya Ndonde. Mtihani huu ni mgumu, lakini tumekumbushwa kuhusu amani, tumekumbushwa kuhusu upendo. Mungu atujalie katika upendo huo, katika amani hiyo tunayotakiwa kuwa nayo na watu wote na kuitafuta kwa bidii, tupate sehemu ndani ya mioyo yetu kumsamehe ndugu yetu aliyesababisha jambo hili, kwa sababu tusipomsamehe hatutakuwa na amani. Na Biblia imetuagiza tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, ikiwa ni pamoja na wanaotukosea.
Vijana sasa hivi wanakuwa na maamuzi ya haraka sana. Lolote lile litakalompata katika mawazo yake anapata maamuzi. Lakini ningependa tu nizungumzie kuwa vijana, hebu wajaribu kujiepusha katika makundi ya ulevi, makundi ya uvutaji bangi. Hivi vitu vinaweza mkasaidia, lakini mimi naweza nikategemea kwamba hili tukio lililotokea ni kutokana na unywaji wa pombe, uvutaji bangi na hisia zingine ambazo sio za kweli. Na inawezekana labda katika kusikia hapa na pale, sasa yeye anaamini moja kwa moja kwamba hiyo ndio hali halisia ilivyo.
Baraka Nursery and Primary School, quality education is the ultimate investment.